Mwanachama mwandamizi na makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela ameweka wazi nia yake ya kutogombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya klabu hiyo kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Julai 10 mwaka 2022. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notifications. Sasa unaambiwa Mwakalebela alisema kuwa dhamira yake kwa sasa sio kuchukua fomu kwenye uchaguzi huu wa siku za hivi karibuni na kukiri kuwa mafanikio yote wanayopata klabu hiyo kwa sasa hawakuwa peke yao, bali kuna baadhi ya watu waliowaunga mkono. Nasema mimi dhamira yangu haikuwa kuchukua fomu kwa msimu huu. Tumeona jinsi tulivyovipokea ama tulivyoipokea timu katika kipindi kigumu na tumefika kipindi cha neema. Hatuwezi kusema tumefika hapa peke yetu. Kuna watu waliokuwa nyuma kuisaidia tufikie hapa. Aidha, kiongozi huyo mwandamizi alisema ama aliendelea kusema kuwa aliamua kuja klabuni hapo siku ya leo ili kuaga rasmi wanachama na mashabiki wa timu hiyo kwa kuwa kutogombea tena kwenye uchaguzi huu, bali kwa sasa ataunga mkono jitihada za Mhandisi Heris Said ambaye alirudisha fomu ya nafasi ya urais. Anasema mimi nimekuja kuaga rasmi mashabiki wa Yanga kwamba sitagombea na kuunga mkono jitihada za Hersi kugombea urais wa klabu yetu ya Yanga. Hersi alichukua fomu kimya kimya siku za hivi karibuni mara baada ya utaratibu huo kutangazwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya klabu hiyo wakili Mchungahela, na siku ya leo ambayo ni jana alirejesha fomu hiyo huku ikisindikizwa na baadhi ya wanachama wa klabu hiyo. Yanga inakwenda kufanya uchaguzi huo kwa mara ya kwanza toka walipofanya mabadiliko ya katiba, na hivyo cheo cha mwenyekiti wa klabu hiyo kwa sasa ni kinafahamika kwamba rais ni kitafahamika kama rais wa klabu. Mimi sina la ziada, asante. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.